Leo tuko sehemu nyingine hii ya kurelax kama namna hii. Ukiangalia tunaona kuna bembea nyingi. Yaani leo tuko dunia nyingine huku. Tunakula maisha huku. Uona kwanza tunavyoshuka yani kama vile tuko kwenye nani namna hii. Na tunakuja ndio cameraman tutakuwa unifuate hivi. Ndio watu waone huku. Sasa si ndio unaona hapa yani hapa ndo watu wanabembea hivi. Yaani kama hivi sasa hivi. Kama hivi sasa hivi. Umeona? Yaani watu wanapobembea namna hii. Umeona? Yaani huku bwana huku ni raha tu kwa sababu watu tunakula good time namna hii, tuna cheki tunapobembea namna hii, eh? Yaani maisha safi. Kama kawaida safi kabisa huku. Umeona bwana? Maisha safi kabisa. Unaona watoto kule wanakula maisha tu taratibu. Safi. Yaani hii ndo dunia nyingine. This is another world in Singida. Welcome in Singida. Huku raha sana huku bwana. Raha sana bwana. Yaani leo tuko huku sasa. Hii hapa watu wengi hawajui inafanya kazi gani. Yaani kama vile Ulaya yani unapanda namna alafu unaongea na nani kule. Vipi? Uko wapi? Mimi niko huku Manga huku leo. Sasa ndio nakula maisha huku leo. Baada ya masaa 5, 6, 7 hivi ndio tutaonana basi. Haya haya. Jamani, duniani kuna raha bwana we. Hata sasa ndo tunakuja huko sasa kuna nyingine hiyo. Yaani nyingine bwana. Unaona yani kama vile kwenye ule mtego wa panya ule. Unaingia tu namna hii, alafu unaanza tu namna hii. Yaani ndo raha. Ewa. Umeona? Hapo hapo ndo huko sasa huko tu tuna chat tu na taratibu tu namna hii. Yaani ndo maisha yanaenda hivyo. Yaani muwe mna muda mnatenga kwa ajili ya kurelax kama hivi. Sisi kule kwetu huwa tunasema tuna refresh mind. Kama hivi, yani akili inatulia, inakula vitu adimu adimu kama hivi. Unajua wana raha jipe mwenyewe, usisubirie upewe raha. Anza wewe mwenyewe, jipe mwenyewe raha duniani bwana. Sasa acha kabisa. Hii sio hii tu. Huku bwana, huku mambo yamenoga huku wewe. Viko vitu vingi adimu adimu huku. Sasa ngoja nikupeleke kwenye nyingine sasa yani. Yaani acha kabisa hii. Oh, sasa huku sasa ndo fresh sasa. Ani. Hii. Haya bwana. Unaona bwana? Namna hii bwana. Hapa hivi ndio pale mahali ambapo watoto waga wanateleza namna hii. Umeona? Bwana, tutaonana kesho bwana. Tutaonana tena wakati mwingine bwana. Yaani ndio nilikuwa nimekuja tu Tanzania kuona mazingira yanakuwaje. Lakini naona iko furahishwa sana Tanzania. Tanzania mazingira safi sana kama hivi. Kule kwetu Amerika there is no environment like this, but this is a very important environment in Singida, Tanzania. There are the biggest tree like this, not only but also there are the good soil like that. So this is a very important issue. But let me end it here for today. Yeah, my name is Laurent from America there. So I have taken the few minutes to talk with you. Thank you very much.